Andika. Ndio maana leo kuna maswali mengi yanatusumbua kwamba je, hivi Yesu alizaliwa tarehe 25? Unagundua ukweli ni kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Amen. Sasa kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Tunasherehekea, tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Hatusherehekei siku aliyozaliwa Yesu. Ni sentensi mbili tofauti. Yaani swala Yesu alizaliwa lini, hiyo anajua Yusufu na Mariamu. Hatuwezi kuingilia birthday za watoto wa watu. Hatuna viherehere hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha kiherehere cha birthday za watoto wa watu. Yaani hiyo anajua Yusufu na nani? Na Mariamu ndio wanaojua mtoto wao alizaliwa saa ngapi, lini. Sisi hatuwezi kuwa na kiherehere hicho, hatukuweko. Lakini kwa nini tuliweka hiyo kukumbuka? Tumeweka kwa sababu kwamba Yesu alizaliwa, hilo halina upinzani. Alizaliwa lini, saa ngapi, siku gani? Wanajua wazazi wake, sisi hatukuwepo. Amen. Haleluya. Sasa kwa sababu watu walikosekana wa kuandika, ndio maana leo hatuyasemi yote. Hivi hivi Yusufu angejua Yesu atakuwa maarufu kiasi hiki na watu watasherehekea na siku yake, unafikiri asingeandika? Angeandika, lakini aliona nini? Kitoto kimezaliwa, basi twende. Hai. Yawezekana yeye aliandika, lakini hakuna watu waliotunza zile kumbukumbu. Mpaka leo watu wanahangaika alizaliwa lini. Lakini kwa nini tarehe 25? Kwa sababu wenzetu kule Mashariki ya Kati kuna watu wanasema ile sikukuu ilikuwa ya kipagani, alafu Wakristo wanachukia. Sasa nyingine mwe mnakubali ukweli. Amen. Ndio ilikuwa ya kipagani, sasa mnabadilika sura yenu. Ile siku walikuwa wanaabudu Mungu jua, kwa maana ya kwamba walikuwa na kipindi kirefu cha baridi. Ikifika mwezi wa 12 kwenye tarehe hizo za 25, jua lilikuwa linajitokeza. Kwa hiyo linapochomoza jua wanashangilia kwamba tumekombolewa kutoka kwenye nini? Kwenye baridi, kwamba jua limekuja kutukomboa. Kwa hiyo wakaanza kuliabudu jua kwamba linakuja kuwakomboa kwenye baridi. Sasa mfalme wa wakati ule alipoongoka na yeye akajiunga na Ukristo, ndipo akasema, mbona kwenye Biblia tunasoma mistari inasema jua la haki litawazukia, na hii mistari inatoa unabii juu ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa nini tusipindue ile tarehe ambayo tulikuwa tunaabudu jua la duniani tumwabudu Yesu jua la haki, tuweke ile siku yake ya kukumbuka kuzaliwa kwake? Na mfalme akisema nana nabisha, mambo yakakubalika. Kwa hiyo wakalipress, badala ya kuabudu jua ikawa siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Sasa watu wanasema kwa nini walipresi sikukuu ya kipagani? Sasa wewe unashangaa kubadilisha siku, ushangae kubadilika wewe. Kwa sababu wewe ulikuwa mpagani ukakutana na Yesu akakubadilisha kama Mkristo. Si maajabu makubwa ni wewe kuliko siku. Amen. Kwani wewe wangapi hapa tulikuwa wapagani zamani? Yesu ametuosha, ametubadilisha. Leo tunaitwa Wakristo. Unashangaa siku kutoka ya kipagani kuja ya Kikristo. Unashangaa siku baada ya kushangaa wewe. Kwamba ule mdomo uliokuwa unakunywa pombe, leo unakunywa meza ya Bwana, juisi, vitu gani? Hushangai huo mdomo uliobadilika. Uliokuwa unanyonya mirija ya pombe za kienyeji, leo umebadilika kabisa, unasifu na abudu. Makofi yaliyokuwa yanatumika kupiga ngumi watu, ngumi, vibao, vitu gani, leo unamshangilia Jehova. Huo ndio muujiza mkubwa kuliko siku. Amen. Unasema kwa nini walikaa wakatunga alafu imekubalika? Sasa wewe unahoji hii ya kwetu, mbona ya kwenu huhoji? Tanzania ilipata uhuru lini? Hapa naongea na wasomi tu. Kama ukwenda shule nyamaza tukupe majibu. Tanzania ilipata uhuru lini? Sasa mtoto wako akifeli shule unamtukana. Wewe hapa nimekuuliza umefeli tayari. Wakati juzi tu hapo kulikuwa na sherehe Mwanza. Umesahau. Ilikuwa tarehe ngapi Mwanza? 9. Tulikuwa tunakumbuka nini? Siku tuliyopata uhuru. Sasa niongee na wasomi peke yenu. Hivi ni kweli Tanzania ilipata uhuru tarehe 9? Niongee na wasomi tu. Kweli tulipata uhuru tarehe 9? Kwa sababu unaniambiaje tulipata uhuru tarehe 9, kwa maana ya kwamba tulipokuwa tunaandaa sherehe hatukuwa huru. Tunashona mavitenge, tunaandaa bendera, tunasimika na mtu wa kupandisha bendera, tunajenga na majukwaa, hatuko huru bado. Tarehe 9 ni siku tuliyotangaza uhuru wetu. Lakini uhuru tuliopata alipokwenda mzee kule, walipoweka sahihi kwamba kuanzia leo Tanzania ni nchi huru, pale ndipo tulipopata uhuru. Kwa Nyerere anapanda ndege tukiwa huru tayari. Tunampokea airport, tunaanza maandalizi, tunafanya kila kitu, sisi tuko huru. Lakini tuliweka tarehe maalum ya kutangaza uhuru wetu. Sasa mbona uhoji? Haya, siku ya ukimwi duniani ni nini? Nyie mnaoshughulika na mambo ya afya afya. Haya, kila mmoja anataja ya kwake kulingana na mwalimu wake. Eneo. Sasa tuseme, je, hiyo siku ya ukimwi duniani ndio siku mgonjwa wa kwanza alipoambukizwa? Si watu walikaa wakasema iwe siku hii ya kuhamasisha watu waepukane nani? Kuna siku ya sigara duniani. Je, ile ndio siku msokotaji wa kwanza alisokota? Kwa hiyo kumbe sikukuu unaweza ukaiandaa ukapendekeza tarehe na ikakubalika na ikaendelea. Kwa hiyo msitusumbue na Krismasi chetu.